Yes, karibu sana kwenye mastori ya BinaTv bana. Najua unaenjoy sana kuona unapata stori zote ambazo zinaruka kutoka hapa BinaTv. Leo bana nikaona nikudondoshe hii hapa ambayo inahusiana na Roma. Wengi wanapenda kumuita Roma Zimbabwe. Baada ya kukaa kimya sana kwa siku nyingi sana, kama unavyojua Roma bana alikuwa yupo kabisa nchini, alikuwa ametoka kidogo kikazi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe amerudi hivi karibuni. Na baada ya kurudi watu walikuwa wanajiuliza vipi Roma atakuja na njia gani au atakuja na muziki gani ambao anakuja kuachia, vipi ataweza kutoa collab au atatoa nyimbo yake mwenyewe. Watu wamekuwa wanajiuliza vitu vingi sana, au anaweza kutoa nyimbo ambayo atakuwa ameshirikisha kundi lake ambalo linaenda kwa jina la Lost Town. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo wanajiuliza. Kama unavyojua Roma amekuwa na mziki mzuri sana wakishirikishana na mtu ambaye anaenda kwa jina la Stamina, na amekuwa ameachia nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kwenye all platform. Kama unavyojua bana, Roma amekuwa na ukimya mwingi sana. Sasa bwana, leo kupitia kwenye page yake ya Instagram ameshare moja kati ya clip ambayo imeshtua mashabiki wengi sana, ambaye amekuja kuachia teaser nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Nipeni Maua. Kama unavyojua bana, Nipeni Maua, tujejua nini ambacho amekiimba humo, vipi ameponda kama anavyopondaga, au amezungumzia maisha ya watu, au amezungumzia nini, kwa sababu kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo Roma anakuwa anavizungumzia kwenye nyimbo zake, na nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo ambazo zinafundisha watu wengi sana vitu ambavyo anavifanya. Sasa bwana, kupitia leo ukurasa wake wa Instagram Roma ametuonyesha kionjo cha teaser ya hiyo nyimbo yake ambayo anaenda kuiachia. Kama unavyojua Roma mwenyewe alisema kwenye peji yake anakuja kuachia nyimbo ambayo ina dakika 6 na sekunde kama 59 hivi. Kumekuwa na nyimbo zenye dakika 3, dakika 4, lakini Roma yeye anakuja na nyimbo ambayo ina dakika 6. Unaweza kujiuliza humo ndani kaimba nini? Nini ambacho Roma atakuwa amezungumzia kwenye hizo dakika 6 ambazo ziko kwenye hiyo nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Nipeni Maua? Kumekuwa na vitu vingi sana ambao mashabiki wanajiuliza nini ambacho Roma ambacho anakuja nacho kwenye hizo dakika 50, dakika 6 na sekunde 59, lakini watu wana comment vitu vingi sana. Mbona ulikuwa umekaa kimya sana? Vipi, kuna nini ambacho kinakuja? Nimepitia baadhi ya comment ambazo watu wamekuja comment kwenye page yake ya Roma, nikaona sio mbaya sana mwana Bina Abe tuweze kufahamu nini ambacho kimekomentiwa au nini ambacho mashabiki wa Roma walikuwa wanatamani kuisikia. Huyu ni mmoja kati ya shabiki ambaye amekuja comment hapa, anaitwa Joseph, amesema Roma ulikuwa umekaa kimya sana, tumekukumbuka bana, tunasubiri hiyo ngoma kesho tuweze kuisikiliza. Lakini pia kuna mwingine ambaye anaitwa Joseph, yeye amekuja comment ameandika tulisubiri kwa hamu sana ngoma yako bwana, akaweka pale alama ya fire. Mwingine anasema kionjo chenyewe kinatisha hichi, lakini kuna mwingine kaweka emoji tu anacheka, mwingine ananyosha ameweka love afu akaweka emoji kama ananyosha mikono. Hizi ni moja kati ya comment ambazo zimekuja komentiwa kwenye page ya Instagram ya msanii Roma. Kama unavyojua Roma bwana amekuwa na kundi lake ambalo linafanya vizuri sana, linafanya sana vizuri sana kwenye mambo ya muziki, yani kwenye platform mbalimbali walikuwa wameachia nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana mpaka sasa hivi, kwa sababu tumejua Roma amekaa kitambo sana hajachia nyimbo, lakini baada ya kukaa na umbali wote huo, lakini kuna nyimbo zake bado zinaendelea kufanya vizuri sana kwenye platform. Bongo nakwambia namba zidanganyi. Sasa hapa tukizungumzia namba bana, unaweza kuwa unaziweka kwenye Roma, kwa sababu Roma amekaa kitambo sana hajachia ngoma, lakini sasa hivi anakuja na kitu ambacho kinaitwa Nipeni Maua. Unaweza kujiuliza Nipeni Maua inamaanisha nini, au Nipeni Maua Yangu inamaanisha nini? Ni moja kati ya nyimbo ambayo inakuja kesho asubuhi na mapema, anaweza kuwa ameachia kwa sababu hatujui. Amesema kesho mjiandae na ngoma jipya kabisa kutoka kwa Roma. Najua mlikuwa mmemiss sana kusikiliza ngoma lake. Kaa hapo uweze kumtembelea kwenye page zake, uweze kusubscribe kama bado hujatembea kwenye YouTube yake, uweze kumfuatilia ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini mimi niko hapa kuweza kuletea michongo yote ambayo inafanya vizuri sana kwenye mambo ya entertainment. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya BinaTv, unaweza kufanya hivyo ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification. Hii ni BinaTv ambao kila siku tuko hapa kuweza kuletea habari zote. Unaweza comment hapo chini utuambie ulikuwa unategemea nini, ni collab gani ambayo, ni nyimbo gani ambayo Roma anakuja nayo, ni collab au ni nyimbo yake mwenyewe. Lakini pia unaweza kucomment hapo tuambie ni msanii gani ambaye ulikuwa unatamani kumsikiliza akiwa ameimba na Roma, yani ameshirikishwa na Roma, yani nyimbo inakuwa ya Roma lakini yeye atakuwa ameshirikishwa. Ni kitu gani ambacho umekimisi kwa Roma? Unaweza kucomment hapo chini uweze kutuambia. Hii ni Bina au ni haya ni mastori kutoka hapa BinaTv. Unaweza kufanya kitu kimoja ili kuyapata kila siku, gonga notification ili kuwa mtu wa kwanza kuyapata. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.